Tuunde serikali. Wangapi wako hapa? Mumeamua? Mbona mnainua mkono moja bwana? Kama umeamua mmetupa Fred na mikono yote mbili, nione mikono yote mbili, hebu nione. Tukisema harambee, munasema one. Hii timu vile mmetuona hapa, vile mmetupa striker mkali Dr. Fred Matiang'i, ashikane na huyu bwana Kalonzo, ashikane na Riggy G na Wamalwa na Munya na timu yetu. Ruto ni one one. Mumeamua mjaamua? Sisi jana kule Kisii tumefanya declaration ya Gusii na tumesema William Ruto ni one. Mimi nasikia usiku Ruto hakulala, yaani Ruto ameambiwa ni mbaya, Kisii ni mbaya, Nyamira ni mbaya, Nyakoe ni mbaya, hata umeze Brufen ni mbaya, hata umeze Brufen, hata uweke mawe, hata ufanye nini. Lakini amesema atakuja hapa atembee, eti aletee vijana wenu ile pesa ya Nyota. Aa, msikatae, Nyota sio pesa ya Ruto bwana. Nyota ni pesa ya Benki Kuu ya Dunia, hiyo ni pesa ya Kenya. Akileta mkule pesa, lakini yeye bado ni one. Hata alete nyota ni one, hata alete jua ni one, hata alete mwezi ni one. Mumeamua sasa. Nataka niambie Ruto, sababu ananiona kwa hiyo televisheni. Bwana Ruto, for you and your two-term team, the die is cast. Imeenda, imeenda, haki ya Mungu imeenda. Lakini tumeona sasa umeanza kutumia polisi na wahuni out of desperation, Bwana Ruto, because you know the incoming government ambayo iko Nyakoe leo, tayari mambo yako tumemaliza. Hesabu jana, haki ya Mungu imeingia. Sasa ameanza kutumia polisi na goons eti kusimamisha sisi tusitembee tufike hapa. Jana vijana wamepigwa kule, nasikia vijana wawili wanne wameuawa wakitumika kuzuia mkutano wa opposition usifanyike Kisii. Tunasema shetani afanye nini? Na tuambia Bwana Ruto, ni haki yetu ya kikatiba kuwa Nyakoe, ni haki yetu ya katiba kuwa Kisii na Nyamira. Ile katiba George Moseti Anyona alipigania kutoka hapa Kisii na Raila Odinga, katiba aliyopigania Matiba na Rubia, Masinde Muliro na Jaramogi, inatupa freedom of movement, inatupa freedom of expression, inatupa freedom of assembly na association. Tuko pamoja jamani? So hatutakubali huyu jamaa akiuke katiba ya Kenya. Mwisho tumesikia sababu anajua ako anaenda, ameamua kuanza kuuza mali ya umma ya Kenya. Ruto, we know you are targeting all strategic assets za taifa letu la Kenya. Alijaribu kuuza JKIA, tukaenda na huyu Kalonzo Musyoka kotini tukamsimamisha na Adani. Akajaribu kuuza Ketraco, tukaenda kotini tukamsimamisha na huyu Kalonzo na Adani. Sasa ako anauza Safaricom, ile mama mboga ukituma M-Pesa, boda boda ukituma M-Pesa kwa Safaricom. Ruto ako anauza Safaricom yenu, mnakubali auze jamani? So Bwana Ruto, tumesema tarehe 12 March tuko tunarudi kotini na Bwana Kalonzo, kina Tony Gachoka, LSK kusimamisha hiyo deal. Mtatuunga mkono? If you are going, Bwana Ruto, don't go down with the country called Kenya. Don't go down with the strategic national assets. Hatutakubali, haki ya Mungu. Wangapi wanatunga mkono hapo? Munakubali aende nyumbani? Aende asiende? Munakubali tuungane tuunde serikali na huyu kijana wenu Matiang'i na Riggy G na Kalonzo na huyu Munya? Wangapi wameamua jamani? Asante, Mungu awabariki, asante sana. Sasa twataka tulete Mheshimiwa the 10th Vice President of the Republic of Kenya, the leader of the Wiper Patriotic Front, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.